Naam, waligani mfuatiliaji wangu wa Fetty Media ambaye umekuwa na Fetty Media toka hapo mwanzo. Umekuwa sambamba na sisi tulivyokuwa tumeanza habari fulani fulani, mikasa na vitu vingine kede kede ambavyo tulikuwa tumekuwa tukiachia hapa Fetty Media. Ni kushukuru sana kwa muda wako, kwa kutuamini, lakini pia kwa kuendelea kuwa na sisi. Ni kuahidi tu kuna vitu vingi vizuri utakutana navyo hapa ambavyo vitakufanya uwe happy. Kuna ya kujifunza hapa, kuna ya kutoa like ushauri kutoka kwako kwenda kwa watu, lakini pia kutoka kwa watu kuja kwako. So anything ambacho unakihitaji kinapatikana hapa. Nikwambie kwa muda wa masuala ya michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kede kede, vyote mahali ni hapa Fetty Media. So this area unapata vitu vyote kwa wakati mmoja. So make sure unaambatana na sisi kwa hatua moja mpaka ya mwisho kwa ajili ya kukuhakikishia zaidi upitwi na lolote ama chochote. Bana, siku ya leo licha kuwa ni siku fulani ya furaha sana kwa ndugu yetu Makonde, kwa upande fulani pia kunaonekana kuna mtu ambaye ameumizwa. Yaani siku hii ya leo imeonekana kama kuwa ni siku ya maumivu makubwa sana kwake, ni baada ya ndugu yetu Ibra TZ. As you know, msanii pekee aliyekuwa amebaki pale Konde Gang ni Ibra TZ. Kwa hiyo ukiminclude na bosi, kwa walikuwa wako wawili tu, sababu wengine walishatokaga na hivyo na hivyo, kila mtu akafocus na maisha yake. So Ibra TZ amepata kushusha waraka wa Mtume Petro, sijui niweze nikauzungumza hivyo. Anyway, kashusha waraka mzito sana ukilenga au ukimlenga bosi wake huyo, au ikilenga record label ambayo alikuwa amesainiwa. Naizungumzia hapa Konde Gang. Umeona eh? Konde Gang bwana, design kama imekuja kumuumiza jamaa, imekuja kumuumiza kijana na kujiona kama ana bad luck na vitu vingine kama hivyo. Ni baada ya yeye kushare na wadau, kushare na fans wake, kushare na Watanzania kwa ujumla kile kitu ambacho ameona no, siwezi nikakivumilia hiki, so let me share with them, nijue watanisaidiaje Watanzania wana moyo wa huruma dhidi ya hili tatizo ujanga ambalo ninakutana nalo. Akaandika hivi na nukuu, da da ili mimi limenishinda, narudi kwenu Watanzania, mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1 mimi. Tangu nianze mziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Hata robo ya bilioni 1. Kwa atakaye mpendeza, hata ukiwa na jelo buku nisaidieni wangu. Mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hii swala la kulipa 1 billion linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa na chochote, lipa namba hii hapa. Mix by mtandao wetu huo pendwa kabisa wa Yax. Akaandika pale na namba zake, kwa hiyo na jina itakuja Mkwawa Tech. Umeona eh? Lakini vile vile akaambatanisha na caption pale chini, na caption yenyewe inasema hivi: sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini, na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila ninyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa. Ni nje ya tasnia. Naomba msaada. Akaweka emoji za kuomba pale. Kwa yoyote anayeona anacho cha kunisaidia, basi namba hiyo hapo juu. Ni kitu fulani kufuatilia, it's like a jokes kwamba ni kama utani. Ukiangalia wawili hawa wamekuwa karibu na wamevumiliana toka wanaanza pamoja, wameshikana mkono, wengine wakaja wakawaacha na vitu vingine wamefanya vingi tu, lakini support, Harmonize was very supportive kwa upande wa chochote kile, SAP au whatever ambacho atakifanya ndugu yetu Ibra, basi amekuwa ni mtu ambaye akimsupport kwa asilimia 100%. Lakini pia watu wameshindwa kulichukulia serious swala hili kwa sababu pia ukiangalia ile namba aliyokuwa ametaja pale ya lipa namba, why yeye akaja kwamba ndio limemshindwa, sawa, hilo jambo yeye kulimudu bilioni 1 ni ngumu kulifanya hivyo. Why angetumia better way kwamba ya kuhitaji kuomba huo msaada, akasubiri pengine siku hii maalum ya ndugu yetu ambayo wameonyesha live pale, watu mbalimbali wapata kujua kwamba wamerudiana na bibi Kajala na vitu vingine kama hivyo, akasubiri siku ipite, then after this ceremony ndo aje azungumze. Umeona eh? Lakini vile vile tunashindwa kuchukua serious kutokana pia na hata jina la kwenye hiyo namba aliyokuwa ametaja. Pengine It's you just want to drop new song au album au chochote kile, like anataka aweke watu attention kwamba you have to be attention kwamba something come very soon, lakini akaamua ngoja nitumie trick ya kuonekana kama I'm out, I just want to go out of Konde Gang, nataka niwe nje ya label, lakini ndo hivyo tena, bosi wangu anataka B moja point. Umeona? Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz pia ilikuwa hivyo hivyo kwa upande wa Harmonize alivyokuwa anatoka WCB, basi alimfanyia hivyo kwamba B moja, I don't remember was B moja au more than, lakini aliambiwa atoe mabilioni ya pesa ili mradi apate kuvunja mkataba huo. Kwa the same pia kwa Konde kuelekea na malalamiko ya kijana wetu huyo mwanamuziki Ibra kutoka pale Konde, but still mpaka sasa hivi ndugu yetu Harmonize hajazungumza lolote au kuposti chochote kuhusiana na madai hayo ambayo amedai kwamba ndugu yetu Ibra anatakiwa kulipa bilioni 1 ili awe huru na kuendelea na masuala yake mengine ya kimuziki. So bado watu wanaona hili swala pengine sio la serious sana, kwa sababu pia kama unakumbuka Diamond Platnumz, issue kama hizi zikitokea anakuwa very open kwamba everybody should have to know kinachokuwa kinaendelea. Umeona? Lakini kwa upande wa Harmonize amekaa kimya. Maybe tusubiri bado, kwa sababu toka a drop hiyo post yake ni dakika kama chache tu zilizopita hapo. So let's wait, maybe tomorrow tutakuwa na let's say Harmonize apata kurespond chochote kuhusiana na madai haya ambayo Ibra TZ ameandika, na comment imekuwa ni nyingi sana, wengi wakihuzunishwa why 1 billion, na wakiangalia na kwambia katika muziki wake hata robo tu ya hiyo bilioni 1 hajawahi kuingiza. So ni vitu fulani ambavyo vinaonekana pia kibongobongo pia inazidi kushusha mziki wetu. So when you tell somebody akulipe 1B, akati wewe hata hiyo 1B it's so, yani it's hard kuipata immediate, alafu unamwambia ukitaka kuvunja mkataba toa B moja. Now you never know, pengine usipotoa, if you want to kuendelea na mkataba, kuna vitu pengine vinambana dogo, kuna vitu vinamfanya anakuwa ashindwe kuwa comfortable na vitu vingine kama hivyo ambavyo tunaona pia wasanii wengi pia wamekuwa wakipambana kutoka nje ya lebo ambazo wamekuwa wakisainiwa. Tumeona wimbi kubwa sana la vijana siku hizi wakiamua kulash kwenda kujitegemea. We saw ndugu yetu huyu Mbosso, tukamwona Rayvanny, tukamwona pia huyu Harmonize akaenda kujitegemea huko, tukamwona ndugu yetu huyu wa Rayvanny huyu Mac Voice pia na yeye ndio hivyo amechomoka, japokuwa za chini chini amechomoka, lakini bosi wake mpaka leo hajataka alizungumzie swala hilo. Lakini this time pia tupata kumuona ndio huyo Ibra anazungumza maneno kama hayo. So ni vitu fulani ambavyo vinaonekana vikizidi kudidimiza mziki. The time ambayo tulikuwa tunahitaji kufanya mziki mzuri, tupeleke ngoma zetu worldwide huko, tunakaa tunaanza kufikia masuala ya kulipishana mabii na vitu vingine kama hivyo. Anyway, it's about business. Sababu ukizungumzia swala la kumsaini msanii, yani you are going to invest kwake. Kwa hiyo na wewe unatarajia vitu vingi kutoka kwake. Unatarajia kwamba kama ni mkulima basi unatarajia mazao kutoka kwa shamba yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wengi wamepokea very positivity, lakini wengine pia wamepokea like negativity. So everybody anakuwa na the way alivyokuwa ameonyesha reaction baada ya kitu ambacho kimeendelea. So ni hayo ambayo nilikuwa nimekusogelea. Thanks so much for time. Bye bye, tukutane on next kwa ajili ya kuendelea kupashana mahabari moto moto. Next on makubwa yanakuja hapa Fetty Media.